Anaitwa Malisa Kalunga, ni mzaliwa wa Songea huko mkoani Ruvuma. Ana umri wa miaka 25. Mwaka 2017, baada ya kuhangaika sana kijijini kwao, Mdude aliamua kwenda mjini kutafuta maisha. Kilichomsukuma kufanya hivyo ni uwepo wa ndugu zake wengi mjini. Baada ya kupambana kwa muda, hatimaye alifanikiwa kupata nauli ambayo ingemwezesha kufika mkoani Dar es Salaam. Alifikia kwa kaka yake aliyekuwa akifanya biashara ya kuuza mitumba katika soko la Karume. Ingawa kaka yake huyo alikuwa amemnyima nauli ya kuja mjini, alimpokea bila tatizo lolote. Masala akalala kwake siku mbili, akijilaza katika kijisebule kidogo kwenye nyumba yao ya kupanga. Nyumba hiyo kaka yake alipanga vyumba viwili, ambapo kaka yake alikuwa anaishi na mke na mtoto mmoja. Walilala chumba kimoja. Siku iliyofuata Masala ilimlazimu kwenda sokoni na kaka yake akatafute chochote, kwa kuwa ndiyo kilichomleta mjini. Waliamka mapema wakafika sokoni, ambapo kaka yake alimtambulisha kwa marafiki zake na wafanyabiashara wenzake, lengo likiwa wamfahamu angalau hata aweze kupewa tenda ya kubeba mizigo, kwani ilikuwa vigumu sana kwa mtu kufika pale sokoni siku hiyo hiyo bila kufahamika na wafanyabiashara. Wafanyabiashara hawawezi kumwamini mtu kwa mapema na kumpa kazi. Hatimaye jioni ilifika. Masala alikuwa amechoka sana, kazi nyingi alizofanya usiku mzima. Kazi hizo zilimchosha sana, lakini angalau alikuwa amepata kiasi kidogo cha hela, takriban 12,000. Alienda kwa kaka yake na kumtaka yupo na kijana yu fulani. Huyo aliitwa Sudi, alikuwa rafiki wa karibu sana na mfanyabiashara mwenzake ambaye ni kaka yake pale sokoni. Kupitia Sudi siku ile Masala aliweza kupata tenda tatu alizolipwa shilingi 6,000, jumla 6,000 sita. Zilikuwa tenda za kubeba mizigo. Sasa dogo, leo utaenda kulala kwa huyu bro, si unajua tena kule chumba chetu kidogo, basi fanya namna leo uwai ukachukue nguo zako uende naye, alisema kaka yake Masala, ikiwa ni baada ya kuongea na Sudi. Kaka yake alikuwa alishaongea naye Sudi na kumuomba angalau amfadhili mdogo wake mpaka awe na uwezo wa kupanga chumba peke yake, maana Sudi alikuwa akimiliki nyumba nzima. Basi Masala aliwahi kurudi nyumbani kule kwa kaka yake, akamkuta shemeji yake akiandaa chakula cha usiku. Akakaa naye kidogo, Wakipiga stori za hapa na pale. Ndipo akamweleza kuwa alihitaji kuchukua nguo zake kwani anakwenda kulala kwa rafiki wa kaka yake. Basi shemu wake hakuwa na shida, alimruhusu Masala akaingia zake ndani na kubeba nguo zake na kilichokuwa na cha kwake. Masala alirudi kule sokoni na kukutana na kaka yake pamoja na Sudi, wameshafunga mizigo yao na kuipeleka store. Basi wakapanda kwenye gari ya Sudi iliyompeleka mpaka Mbezi ilipokuwa nyumba ya Sudi. Walipokelewa kwa bashasha na mkewe Sudi aliyekuwa akinyonyesha mtoto mdogo. Wakaingia ndani. Kwa kuwa alishafika usiku, Masala alikaribishwa na kuonyeshwa chumba alichotakiwa kulala ikiwa ni baada ya chakula cha usiku. Alielekea bafuni kuoga akiwa kachoka ile mbaya. Kaka yake pamoja na rafiki yake Sudi waliaga wanatoka, ambapo walienda baa kupata bia mbili tatu. Masala akajinyoosha pale kitandani na haikupita muda kisingizi kikamchukua usiku kama mida ya saa 7 hivi. Alisikia kelele za mtoto akilia. Masala akaamka, alienda sebuleni ilipotokea ile sauti, na ndipo alipomkuta mke wa Sudi akiwa kakaa kwenye kochi akiangalia TV huku akimbeba mtoto. Shemeji, bado upo macho? Anasumbua sana huyu. Oh, pole sana. Ah, wala usijali, nimeshazoea. Ila baba yake ndio ananichanganya, maana mpaka sasa hivi saa 7 hajarudi. Ananichosha huyu mwanaume mimi. Da, pole, inaonekana wamepitia mahali na kaka, ila wewe ungeenda tu kulala, uniache mimi nikae hapa niwasubiri, alisema Sudi. Basi mke wa Sudi ama shemeji yake alimshukuru Masala, akambeba mtoto na kwenda zake chumbani, lakini ikiwa ni baada ya kumbishia kwa muda mrefu. Basi Masala alikaa pale kwenye kochi, lakini mpaka usingizi umempitia. Sudi hakuwahi kurudi. Asubuhi majira ya saa 1 Masala alikurupushwa na mke wa Sudi aliyekuwa akifanya usafi pale ndani. Aliamka akiwa mchovu na bukta lake kiasi kwamba alijisahau kuwa dudu lake limekuwa limevimba ndani ya bukta. Shemeji alitaka kuoga kitu, lakini shemeji alitaka kitu kuongea, lakini baada ya kuliona dudu la Masala alijifanya kama hajamuona vile, akaendelea zake kufutafuta kabati.
Vipi shemeji alirudi? Sudi aliuliza. Arudi wapi? Ndo kwanza unakuta yupo zake gesti na malaya zake. Mimi mpumbavu ndo nashindwa ndani kama mlinzi nikilinda nyumba, alijibu mke wa Sudi aliyekuwa amejifunga kanga pekee. Pole sana shemeji yangu, ngoja mimi niende nijiandae niwahi kazini, si unajua ndio naanza anza, alisema Masala na kunyanyuka pale akaingia bafuni na kuoga vizuri, akanywa chai iliyokuwa imeandaliwa na shemeji yake na kuondoka. Alipofika kazini si Sudi wala kaka yake hawakuwa wamefika. Basi yeye ikabidi awahi kutafuta tenda za waliokuwa wanahitaji kubebewa mizigo yao. Alipiga kazi, ilipofika saa 4 ndio kaka yake na Sudi walifika kazini wakionekana kuwa na pombe kichwani. Basi wakafungua kazi. Siku hiyo Masala alipiga kazi balaa akiwa kavaa nguo chafu chafu ili aweze kuaminika kuwa kijeba, maana ukienda kuomba kazi ya kubeba mzigo ukiwa msafi huwezi pata kazi. Jioni ilipofika waliagana kaka yake na Sudi na kurudi nyumbani mapema, ambapo Sudi alimpa kitoweo cha samaki apeleke nyumbani. Ilikuwa majira ya saa 2:30 hivi usiku. Masala alifika zake nyumbani na kumkuta shemu wake kashaandaa chakula, yupo sebuleni anaangalia TV huku akimbembeleza mtoto. Alimpa zile samaki, shemu akaweka kabatini, ndipo simu ya shemeji iliita na alipopokea alisikia sauti ya Sudi akimwambia kuwa leo atachelewa sana kurudi au anaweza asirudi. Kauli hiyo ya mumewe ilimmaliza kabisa nguvu mke wa Sudi aliyesonya na kupata na kukata simu kisha na kutupa simu kwenye kochi. Kuna nini tena shemeji? Masala aliuliza. Acha tu shemu, mwanaume huyu kanishinda, alijibu mke wa Sudi. Hapo Masala alimuonea huruma, maana kwanza alikuwa mwanamke mzuri sana aliyekamilika kila idara, kuanzia umbo, sura mpaka sauti, lakini mumewe alimchukulia poa. Huyu jamaa fala kweli yani. Ana mke mzuri hivi halafu anamwacha hivi hivi, alisema Masala muda huo akioga bafuni na kushikashika boko lake na kushikashika ume wake mweusi tii na mkubwa wa kutosha. Baada ya kuoga aliingia zake chumbani akawasha simu yake kitochi na kuanza kusikiliza nyimbo. Shemu, hebu njoo unisaidie huku, ilisikika sauti ya mke wa Sudi ikiwa ameambatana na mtoto aliyekuwa akilia. Masala alinyanyuka pale chumbani kwake akatoka na kwenda kule sebuleni alipokuwa amekaa mke wa Sudi. Cha ajabu, mke wa Sudi alikuwa kajifunga kanga pekee, yani ile ya kufungia kwenye matiti. Alikuwa amebeba mtoto akifanya kupembeleza, maana alikuwa analia. Shemu, hebu nisaidie hiyo simu yangu hapo chini, maana nikimweka pembeni huyu Ataangua kilio cha msiba. Sijui kaipasua huyu, alisema mke wa Sudi, akionekana kuwa bize kumbembeleza mtoto. Macho alimtoka Masala. Aliangalia simu na kuichukua ambayo ilikuwa imedondoka sakafuni chini kidogo ya sofa, lakini eneo hilo lilikuwa ni katikati ya miguu ya mke wa Sudi. Alikuwa kavaa kanga pekee na miguu kaitanua paja nono. Masala alimwangalia mke wa Sudi aliyekuwa akijikuta yupo bize na shughuli ya kumnyonyesha na kumbembeleza mtoto, ambapo sasa alifungua ile kanga eneo la matiti. Mtoto alianza kunyonya, lakini akionekana kushiba. Masala alimeza mate ya hamu. Aliinama chini kuokota simu. Alikutana na mapaja makubwa ya mke wa Sudi. Aliinama zaidi kwa mbele. Aliona chupi ya pinki iliyojificha kitumbua kilichokotia amira. Dudu kubwa lilidisa na kusukuma bukta aliyokuwa amevaa kiasi kwamba hakuwa na namna yoyote ya kujificha. Mke wa Sudi alitupa jicho, aliona kitu kimesimama na kimesukuma suruali. Alihisi hamu ya kitombo. Alimweka mtoto pembeni, akatanua mapaja zaidi ya